Kwambia kuna mahali Mungu anataka kwenda kwa mwaka huu. Inawezekana wewe ni punda huko hapa, lakini Yesu anataka apande juu yako, aingie kwenye familia yako. Haingii peke yake, anaingia na punda. Inawezekana kwenye kijiji chako umeomba muda mrefu, lakini huu ni mwaka ambao Mungu anataka aingie kwenye hicho kijiji, aingie kwenye huo ukoo, aingie Yerusalemu ya kwako, lakini haingii peke yake, lazima aingie amepanda punda, mtoto wa punda. Na inawezekana punda uliandaliwa ili Yesu akubebe aingie na wewe. Inawezekana umefungwa miaka 5, umefungwa miaka 6, umefungwa miaka 7, umefungwa miaka 10, lakini inapofika saa ya kwenda Yerusalemu, anataka itembelee Yerusalemu yako, aingie kwenye nyumba yako, aingie kwenye biashara yako, aingie kwenye familia yako, aingie mahali ambapo anataka kuingia. Hana punda mwingine zaidi yako. Oh, usije ukaniambia oh, kwetu kuna laana ya ukoo. Hata yeye anajua kuna laana ya ukoo, lakini anasema punda lazima apande Yerusalemu, tutakwenda. Mfungueni, Bwana anaja naye. Haijalishi wameweka walinzi wengi kiasi gani, ona imetoka, mfungueni, Bwana anaacha naye. Wana mashtaka mengi kiasi gani, ona imetoka, mfungueni, Bwana anaja naye. Haijalishi wameweka vikwazo miaka mingapi. Oh, saa ya Yesu kwenda Yerusalemu ikifika, lazima punda afunguliwe, lazima punda, haijalishi amefungwa kihalali au si kihalali, lakini akija kama Mungu,